Wa Ambwene Media baada ya mechi kutamatika kati ya Keys kutokea Matunda B na Matunda FC kutokea Matunda A baada ya sare. Nipo na kapteni wa timu ya Matunda FC. Mama, safi, pole na mchezo.
Poa, inakuwaje? Asante sana.
Mmetoka sare leo,
Ndio, tulijaribu kupata matokeo lakini imeshindikana. Tumepata pointi moja, inatutosha kwa mchezo mwingine. Tutajitahidi kushinda ili tuwe sehemu nzuri.
Lakini mchezo wa kwanza mlipoteza na huu ulikuwa mchezo wenu wa pili ili kupata walau nafasi nzuri, na sasa hivi mnashikilia mkia kwenye kundi lenu. Mnajipanga vipi kwa mechi ijayo, wewe kama kapteni?
Kwa mechi ijayo tumejipanga vizuri, tunaamini tutashinda kwa sababu tuko na umoja, tuko na nguvu, tutapambania, tutahakikisha tunakaa katika sehemu nzuri, sehemu ya kufuzu kwenda 16 bora.
Mna uhakika kama mnaweza mkaenda tena?
Tuna uhakika kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga na tunapambana na bado tuna chance ya mwisho ya kushinda mchezo unaokuja ili kufuzu katika 16 bora.
Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Bado tunaendelea na kapteni wa Young Keys. Mama, pole kwa mchezo.
Poa. Shukrani.
Mchezo wa kwanza mlishinda na huu mlitegemea pia kushinda ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri, ingawa bado mpo kwenye nafasi nzuri. Kwanza hongera.
Asante.
Mchezo wa leo mmepoteza, mnategemea nini kwa mchezo ujao?
Cha msingi sisi kama timu tunakuwa na malengo yetu katika mpira tunaocheza. Tulikuwa tuna malengo ya kushinda leo, lakini bahati mbaya tumetoka sare. Ishara tunamshukuru Mungu kwa hii sare kuliko kupoteza mchezo. Lakini mchezo ujao na imani tunaiamini timu yetu na tutapambana zaidi na tutashinda.
Unahisi ni wapi mlipofeli sana mpaka mkatoka sare kwa siku ya leo?
Katika kufeli hapo naweza nikasema ni hamna, ila ni motisha tu katika wachezaji, sisi wenyewe ni kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri.
Pole.
Asante.
Mtazamaji wa Ambwene Media, nipo na kocha wa Matunda FC. Habari?
Safi, habari yako?
Safi, pole kwa mchezo.
Asante.
Unahisi ni wapi ambapo mlifeli sana mpaka kutoka sare kwa siku ya leo ili hali mlikuwa mmejipanga vizuri?
Hamna sehemu tuliofeli. Hii ni dabi mama. Yaani ukisikia Matunda na Yankees sio mchezo. Sawa. Huu ni mpira. Na niseme tu washabiki wangu wasikate tamaa. Mechi ijayo naamini tutashinda tu. Tutafuzu kwenye hatua ya makundi.
Yeah, ni mchezo mmoja tu mliobakisha ili kujiweka katika nafasi nzuri. Mna uhakika na mchezo ujao?
Tutafuzu.
Mtafuzu. Okay, maandalizi mema.
Asante.
Okay, nipo na kocha wa Young Keys FC kutokea Matunda FC. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, pole kwa mchezo.
Naendelea vizuri.
Mlijipanga kwa ushindi?
Kwa sababu mimi ninachokiona, yani jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umemalizika salama, japo tuna majeruhi mmoja ambaye tumempata, lakini tutaangalia utaratibu jinsi ya kumsaidia. Lakini jambo lingine, sisi ninavyoona kwamba kila mechi tunayokutana nayo ni fainali, kwa sababu hata mechi yenyewe inayokuja nyingine nayo pia ni fainali. Kwa hiyo itabidi tujipange kama makocha kuangalia namna gani tunaweza kufanya ili tuweze kufuzu. Na kipindi cha kwanza tumejitahidi kutengeneza nafasi nyingi, faulo nyingi, lakini kulingana na wachezaji jinsi ya kuwapanga namna gani ya kupiga faulo, ndio maana tumepata mistake, tukashindwa, wenzetu wakatuadhibu. Kwa hiyo yote na yote ni mchezo, na kikubwa tumetoka sare, basi tunaondoka nacho hicho kimoja ambacho tumekipata, tunaenda kufanyia kazi.
Mpaka sasa mna pointi mpya kwenye kundi lenu, nadhani ndio vinara.
Hapana. Pointi mbili, pointi mbili.
Mchezo wa kwanza mliopotea.
Mchezo wa kwanza tulitoka sare hivi hivi.
Okay, mnajipanga vipi sasa kwa mchezo ujao, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho mliobakiwa nao?
Kwa kikubwa hapa hilo tunaenda kujijadili kwenye uwanja wa mazoezi. Nadhani tunaenda kulifanyia kazi ili tuweze kufuzu mashindano nani mchezo unaofuata.
Unahisi ni wapi walipokuangusha, ni wachezaji au
Shida sio wachezaji, maana wachezaji wamecheza vizuri sana, lakini kikubwa ni mazingira yetu huku uwanja. Mtu anajaribu kudribble anashindwa, unakuta anakutana na jiwe basi linadunda. Viwanja ndio vinavyotugharimu katika eneo letu hili la China.
neno moja kwa mashabiki zako?
Waendelee kutusapoti tu kwa sababu wakisema watu wache, sisi hatuwezi kufanikisha, kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa namba 12. Kama ukiingia 11 basi mchezaji wa 12 na mimi kocha wa 13. Kwa hiyo tunawategemea sana, ni waje waendelee kutusapoti. Mungu atujalie na hisi Mungu akitujalia zaidi tutafuzu.
Asante. Mbali na kupoteza mchezo au kutoka sare, lakini bado kuna man of the match ambaye ni Nice kutokea Matunda FC. Hongera.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza mchezo salama. Mimi nafikiri kama mwalimu alivyotangulia kuongea, hii ni dabi. Kwa mechi ilikuwa ngumu sana. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumekosa umakini. Hivyo tutajipanga kwa mchezo ujao.
Hongera. Unahisi kwa nini wewe ndio umekuwa man of the match kwa siku ya leo, hali wote mmecheza?
Mimi nafikiri hapo ni kufanya mazoezi kwa bidii na kujitunza na kufuata maelekezo ya mwalimu. Matokeo yako ndo kama unavyoona.
Na kusema ni nidhamu.
Ndio, nidhamu na kujitunza ndio vitu vya msingi.
Okay, hongera sana.
Shukrani sana.